Tumalize. Nina swali.
Twende nje, twende nje.
Ehe, nyumba yako ukiikuja na bei ya vitu vyenye viko hapa ndani, unaona inagharimu hela ngapi?
Nyumba yangu I think inatoshea kama 300 million.
Tunaomba urudie tupate hiyo, eh?
Tupatie hiyo. Ati value ya nyumba yangu ni kama 300 million.
Tupate hiyo.
Nikimaliza, lakini najenga.
Watu wangu, kumekucha. Guys, Ringtone Apoko. Nasikia amekalia chuma moto. So guys, Ringtone Apoko, watu wenye hamjui, he's a musician, gospel artist. Pamela Jo kwa Mungu we, bado anakupenda. Ni gospel artist. Hiyo wimbo ilikuwa ya kitambo sana. And Apoko amekuwa akiishi pale Runda and for a long time he have really really bragged about the house yenye amekuwa akiishi. Si mnajua tu ukiwa celebrity unataka kuonyeshana uko na nini, chenye uko nacho, gari zenye unaendesha and oh, whatever. Okay. So amekuwa akionyeshana ile nyumba and for me I believed it's his house, okay? Lakini unajua siku hizi hata watu wakionyeshana nyumba, watu wengine hata hawasemi. Unasikia tu watu wamesema our new house, our new mansion, our new bungalow. People they don't say ama ni ya kurent ama ni ya kununua. So people have really really believed that nyumba zingine maybe ukisema hivyo wana believe nyumba ni yako. So ile ya Apoko people have really believed ni yake because amekuwa akisema nyumba yangu, anaonyeshana venye anaishi maisha mazuri and whatever. So the plot ama hiyo nyumba yenye amekuwa akiishi sio yake, ni ya mama mwingine. Na hii nyumba amekaa more than 20 years. Apoko ameishi pale for more than 20 years, okay? And ile nyumba mwenye ile ploti amekuwa like Apoko amekuwa akimlipa and the owner amekuwa akilipa the land rates and anything that is required by the government. So Apoko hajawahi lipa hizo vitu. But of late, like 2 years ago, hey, Apoko alisema mimi nimeishi hapa sana and 20 years si wakati kidogo, so I gonna claim this land, okay? So akaenda kotini. The land is about 50 million Kenyan shillings in Runda, yeah. So akasema a claim hiyo plot yake. Hey, hey, watu wako na jokes, watu wangu, watu wako na jokes. So na akajaribu kufanya vitu zenye zinahitajika like swearing and producing the document, fake documents and whatever. So venye ule mwanamke alijua, alienda na akaripot, that is like 2 years ago, na sasa kesi imekuwa pale and Apoko jana ndio akaambiwa ashikwe na akashikwa and venye walienda kukesi akaambiwa lazima aremain remand, okay, until Monday. So saa hizi Ringtone Apoko ako ndani, hakupewa any bill ya ndio atoke. Saa hizi uko ndani, watu wangu, and I'm like yo. Kwa hivyo by then niwahi sikia hiyo kitu. My husband normally tells me mtu akikaa sana kwa mahali huwa watu wana claim, but I have never believed ati mtu akikaa for 5 years maybe kwa shamba yako, as in huwa ana watu, kuna watu wenye huwa wana claim ile shamba kuwa ni yao, kama maybe 5 years hujakuwa ukienda pale. Like unajua watu wako na mambo mengi sana, usiulize mbona maybe huyo hakuwa naenda. Watu wengine maybe wako majuu, okay? Watu wengine maybe mtu amenunua shamba, tuseme umenunua shamba Mombasa na uko Limuru, so ile nini time ya kushinda ukikuja kuangalia maybe haipatikani, so maybe utapata unakuja after 3 years or 5 years or 10 years ndio utakuja kuangalia shamba lako. So mtu mwenye alienda kukaa pale ama mtu mwenye umempatia Akuwe anakaa pale. Si watu wanajenga alafu nasema, ah, hii nyumba instead ya kukaa hivi peke bila mtu, acha nipatie mtu mwenye ako na shida akuwe anakaa hapa, na at least akikaa hapa atakuwa at least analinda hii boma. So unampea. Ukimpea, wale watu wanajifanya wajanja kama sasa kama Ringtone Apoko anaiclaim, anasema hiyo shamba ni yake ama hiyo plot ni yake. So watu wangu, mi sikuwa najua like Ringtone Apoko ako hivyo ama anaweza kuwa hivyo. Nimeenda kwa comment section and people are like, yo, hamkuwa mnajua Apoko ni con. Watu wanasema hamkuwa mnajua ni con. And wengine wanakuwa wanasema hamkuwa mnajiuliza huu mwanaume hajawahi oa, anasema ako sijui kwa gospel for all those years, hakuna, hatujawahi ona ati huyu ni bibi yake ama huyu ni mwanamke wake, huyu mtu huwa anafanya kazi gani? So inasemekana kuwa it's not only in Runda, ame nini, yani amekuwa akigrab shamba ingine pale Kileleshwa. So huyu ni mtu mwenye amezoea hiyo kazi. Amezoea hiyo kazi. So guys, we siku hizi lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. This report nimeitoa kwa page ya DCI. Watu msikuje hapa kuniambia unaongea mambo zako and whatever. So kama unataka kuiona ama kama unataka kuifuatilia kwa kina, enda kwa page ya DCI utaipata huko. Mimi nimestuka and I'm like, yo, Apoko ama ni nani? Amegrab shamba na like kama si kugrab, cause mnajua kuna time Ringtone Apoko alivuma sana. Maybe alipatanga pesa akanunua, sasa maybe mwenye aliuzia hajai amini aliuza hiyo shamba, but I don't think, cause ukiangalia comment section, my people, a lot of people are like, you know, this guy, huyu si mtu mzuri. Kando na kutojua kizungu, si mtu mzuri. So we, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Ukikaa kama uko rada, my friend, ai inakaa utapata mali yako watu wamechukua. Utapata watu wamenyakua mali yako, na hivyo hivyo na story inaishia hapo. So may God have mercy on us, because we kwetu na Kikuyu tunasemanga tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ. Wale watu wanataka kukula mali yenye watu wengine wamechokea, umechoka, umefanya kazi na mtu mwingine anakuja out of nowhere na anaanza kukula mali yako na anaanza kuown ati hii kitu ni yangu, hii kiatu ni yangu, hii nguo ni yangu, na hakuchoka, ile pesa haikuwa yake ya kununua. By the way, it's a very very shame to Ringtone. Na ndio siku hizi hasikikangi, na ndio alikuja akajaribu kuingia kule TikTok, akatukanana na watu, akashindwa. Siku hizi hata haingiangi live TikTok, ni kama maisha ilimlemea. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya.